Vibe to vibe.
Sasa Linex, hatujamalizana kabisa, hata ndo tuanzaga.
Ah.
Sasa umekuja wakati ambapo tunapiga story.
Yama.
Tunapiga story hapa ya jamaa fulani anasema ya kwamba last week ni jamaa huyu Chali kama wewe tu.
Ah.
Sasa unapatana na dem tulikuwa naye chuo kimoja.
Mimi.
High school. Story nakupa mimi.
Ah, okay.
Issue sasa.
Ah, issue ya huyo jamaa.
Issue hii. Issue jamaa anasema kwamba amepatana na dem mrembo.
Okay.
Walisoma naye shule ya upili. Ulisoma shule ya upili wapi wewe? Ulisoma shule ya upili wapi?
Mimi kwetu huko nimesoma, kwetu Kigoma huko.
Uko kwenye Kigoma. Shule ilikuwa inaitwaje? Labda
Ilikuwa inaitwa Mwenge, umesikia kwenye Salima? Mwenge ilikuwa inaitwa.
oh, so huyu jamaa yeye amesoma na dem fulani shule, I mean high school somewhere tu hapa kwetu Kenya. Miaka 2 iliyopita. Sasa amepatana na ule demu tena. Juzi tu last week, hii wiki ya Valentine.
Mm.
Oh, happy birthday to you. Alikuwa sherehe birthday yake jana huyo.
Aha. Siku ya jana.
Ah, bwana bwana.
Sasa huyu jamaa hii juzi juzi amekutana na dem tena. Tangu hiyo siku dem hatulii. Kama ni simu.
Siku ngapi walikuwa wamechana?
2 years.
Miaka 2.
Yaani hatulii hao.
2 years hawajaonana na dem.
Yaani hatulii kwamba hajapigiwa anacheza au?
Simu yani yake ya chali haitulii.
Aha.
Kama dem hapigi simu yamchatisha. Kama sikumchatisha dem amemind chali.
Asa nani amemind? Dem ndo amemind sasa. Aha.
Najua hizo ndio unapendaga sana Clemo.
Shida iko wapi?
Hujaona shida?
Sasa ana mind nini hapo?
Sini mungoje, ni nini mbaya hii? Msinipeleke mbio, mimi nimechoka na Valentine. So
Ah.
Kula kwako.
Umesema sasa kweli.
Umeamua kutuonyesha kabisa hisia zako kwamba jana ulikuwa na vitu vingi.
Twende.
Unasikia? Mimi nawaambia.
Ase.
Sasa huu shida si ati kwamba demu anapiga tu. Huyu dem amekuwa akidate chali fulani mwingine tu. So huyu dem yuko katika relationship already.
Aha.
Sasa anamkatia huyu chali ambaye ametumia ujumbe mfupi. Ndio chali anaanza kuwa worried. Anashangaa jamani itakuwaje? Maanake ni kama vile Linex na Clemo sasa.
Yes.
Sasa alafu Clemo demu wako anaanza kumrushia mistari kule kwa Linex.
Kumind sasa Linex sasa. Aha.
Linex ana panic, anatuma ujumbe connector. Jamaa anasema ikizidi uchela ashakuwa best yangu, yaani ni mtu ambaye namjua, anajua njaro zake. Sijui nifanyaje kwa hivi sasa.
Kesi baadaye.
Lakini pia sina demu.
Kesi baadaye.
Demu chali mwenyewe anasema pia sina demu, kwa hivyo akijisogezaga
Eh? Pita naye.
Pita naye iko nini?
Pita naye. Kesi
Ala.
Linex, usiwe kama hawa vijana wa Kenya.
baadaye, kesi baadaye sana. Kesi baadaye sana.
Usireason hivyo. Usireason kama hivyo watu wa Kenya.
Ah, mimi niko unajua mimi niko very innocent.
True, true, true.
Mimi innocent sana.
Umeshajitetea hapo. Aha.
Kwanza hebu niulize kitu kimoja.
Uliza.
Yule sister du, yani ni kwamba miaka 2 alikuwa hayuko na jamaa, si ndio? Alafu hapa Valentine wakaja wamekutana tena na jamaa.
Bas. Bas.
Sister du umesema pia alikuwa anasoma naye, si ndio?
Ambayo kwa nasoma naye. Aha.
Hauko na uhusiano time hiyo.
Umesema pia uko nyuma hawakuwa na mahusiano.
Hata
Ah ah.
Ilikuwa ni ushikaji.
Ilikuwa tu ni schoolmate.
kabisa.
Ah.
Ile naomba kitabu cha bio, haya sana mimi naomba cha chem.
Sasa hizi wamekutana,
Dem ka mind.
Sana.
dem ndo analeta mitikasi ya mapenzi.
Ame mind ameona jamaa hapa EIP.
Kwani jamaa pia amesema ana demu au ana demu jamaa?
Hana.
Hana.
Jamaa na dem.
Yuko singular.
Sasa mbona walete kabisa hivi?
Ah.
Sasa anasubiri nini jamaa?
Zari hili.
Mbona kama
Msikilizaji, sikia Linex amekuja Kenya dakika 2 ashakuwa timu mafisi. Nairobi kubaya, Nairobi kubaya sana.
Ni ukweli wa mambo.
sasa hivyo si ndio kunaendanga?
Manake no, hivyo sio mambo na vyondo kunaendaga. Hivyo umekuja Kenya ushaingizwa timu mafisi, timu ya walaji.
Hata si jamaa hana manzi au vipi bana?
Lakini si sikia.
Jamaa anaishi kama mti na mtoto kadondoka.
Sikia si mambo.
Mtunda limedondoka mtini kabisa, washinda kufanya hivi jamani kweli? Embe hili hapa dodo kabisa limedondoka mtini. Hujalipandia wala hujaenda kung'atong'ata na wadudu wanakaga kwenye maembe. Hata anashangaa shangaa nini huyu?
Linex utatulia. Utatuliaga sana.
Wewe mzee kokote uliko kama unanisikiza pita naye huyo. Hamna hata story nyingi hapo. Au vipi bana?
Ena kwenye Facebook page yetu ya Radio Maisha Vibe pale
Iko shida.
Matatizo hii.
kupitia Twitter handle yetu, weka wazo lako 22277, unaweza kupiga story nasi.
Yep. Na rahisi sana pia kuja kupokea simu kupitia 0717102102 ama 0731102102.
Ndio mwenzako nakupenda, tena nataka niwe wako. Sana wana tujajenga, niwe baba wa watoto wako.
Yes, ni yeye live loud and clear on your stereo.
Kuishi na wewe.
Tutazungumzia Linex kutokea kule Tanzania.
Jamaa na mzuka mwingi sana.
Mzuka na sauti mob.
Voice of Africa VOA.
No, we must also ask. Mtu producer ulimsumbua na hiyo sauti.
Hapana, kwa sababu uwimbo kwanza mimi na Diamond kwanza hatujawahi kukaa tuka plan kufanya kitu. Uwimbo baada ya mimi kukutana na yule msichana ambaye nilisoma naye kumkuta kwenye ile maisha mabovu kama
Real life situation.
Kwa mambo ukweli kabisa. Ni Salima ni mtu wa ukweli kabisa.
Kabisa ni yupo.
Ndio hivyo Salima.
Anaitwa Salma, lakini mimi nikataka sound African
Ah, okay.
Aha.
Salima. Nilikutana naye kwetu kwa Kigoma.
Aha.
Sasa na mimi na kijio changu pale nyumbani kwangu kwa mbele huwa nakaa barabarani.
Aha.
Aha.
Kwa watu wote mimi nakuwa nawachola. Akapita yule msichana nikamwambia mdogo wangu, yani kwa namuona kwa mgongoni, nikamwambia hey, I say demu mkali sana, ulisema na matatizo.
Mhm.
Unajua mwanamke mzuri hata akiwa na shida vipi, ukimwona hivi unajua huyu ni mwanamke mzuri, sema ana matatizo tu ya kibinafsi.
Mm. Mhm. Mm.
Mhm.
Nilipomwambia mdogo wangu akaniambia, "Wewe kavu nini? Wewe si Salima yule, yule Salma yule."
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe, akaniambia ndio. Akiungwana mimi nikatoka nikaenda tayari kipindi hicho mimi na hit sana. Kwa hiyo nakumbuka kipindi hicho mimi na wimbo mmoja unaitwa I Fall Off na ile Kigoma ndio imetoka, nimetoka kufanya show ambayo inawezekana hakuna show Tanzania isha kupata crowd kama ile.
Mhm.
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo afu imefanyikia nyumbani kwetu huko huko.
Mhm.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho mimi na hit sana. Yaani kiasi kwamba ni
Mhm.
Kigoma watu wanakutambua yani.
yaani unajua mimi na respect moja kwanza mtaani kwangu. Mimi nimesababisha watu wa Kigoma wanaongea kilugha yani Dar es Salaam.
Aha.
Yaani kama tuseme labda nini, Mjaluo alikuwa hana uwezo kuongea kilugha chake Nairobi.
You know?
Kwa hiyo mimi ndio source nimesababisha wale watu yani wanaweza
Ah.
Wakawa wanajivunia sasa.
kuona, yes, wanaweza kaongea Dar es Salaam.
Umesababisha kivipi?
Kwa sababu naweka kwenye nyimbo zangu zote. Alafu na ile Kigoma, baada ya kufanyika ile Kigoma, na unajua ile ni mchoro wangu mimi,
Ah. Aha.
Mhm.
unaelewa? Baada ya kufanyika ile Kigoma na nini, kwa hiyo jamaa wakawa proud na lugha yao. Kwa hiyo respect nilionao kitani kwangu ni kubwa sana kiasi kwamba kitendo cha mimi kumfuata Salma na kutaka kuzungumza naye akaona kama mimi namchora.
Aha. Mhm.
Unajua kumchora mtu?
Mhm.
Mm.
Yaani kwamba yani kama unamuenjoy mtu.
Aha.
So.
Aha.
Wakati mimi lengo langu ilikuwa ni kwamba kwa sababu alikuwa ni mtu mwema kwangu, kwa sababu nimesoma naye unajua toka yani primary kwanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Mm. Mm.
Then tukaja tukaachana. Babake alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule.
Mhm.
Kwa hiyo kuna favor fulani kwa napata kutoka kwake kama penseli hivi, peni,
Mm.
Penseli tu.
Peke yake.
Ah, jamani mpaka nyimbo waimba mpenseli.
madaftari, unajua. Umri wangu.